Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia sifa na umuhimu wa Dina. Dina ni rafiki yake Sara ambaye ana karibu ya miaka 53 na ana mtoto mvulana kwa jina Kiwa. Kwa hivyo kabla ya kuangalia sifa ni vizuri nikuambie ujipatie nakala hii ya mwongozo wa mapambazuko wa machweo na hadithi nyingine. Itakusaidia sana, itakufaa hata ina maswali na majibu. Kwa hivyo tumia ile nambari pale na utaletewa ile nakala bila malipo ya ziada mahali popote ulipo Kenya. Kwa hivyo tuingilie moja kwa moja katika zile sifa za Dina. Dina ni mwenye kujali, na tunasema ni mwenye kujali kwa sababu anamjali Kiwa, ndipo anamuuliza sababu iliyomfanya ale chakula kidogo ambacho hakiwezi kumshibisha. Dina ni mshauri. Ni mshauri kwa sababu anamshauri mwanawe Kiwa ale chakula asije akakonda akawa kama ngonda. Na pia ni mshauri kwa sababu anamwambia tayari kijana huyu amekonda na mamake hafurahishwi na kukonda huku. Pia Dina ni mtambuzi. Anatambua kuwa tangu Neema akiwa mdogo alikuwa na mwili mdogo, lakini akili yake ilikuwa inashika vitu kwa haraka sana. Ni mwenye ujirani mwema. Ni kutokana na kuwa na ujirani mwema na kina Sara ambapo anatoka nyumbani kwake kuitikia wito wa kumsaidia mama huyu kwa upishi. Ni mwenye huruma. Anamhurumia Sara kwa kuitwa tasa kwa muda mrefu kutokana na kuwakosa watoto. Hata hivyo tunajua kuwa baadaye maishani Sara alijaliwa kupata watoto kadhaa, yaani alijaliwa kuwapata wale mabinti zake ambaye ni Neema, Azna na Salome. Dina ni mwenye hofu. Ni mwenye hofu kwa sababu anasema kuwa dunia hii yuko miongoni mwa wanaoishi kwa hofu. Hofu wa vitu vingi kama vile hofu ya kushindwa, hofu ya jamii ya kesho na kadhalika. Yaani hofu ya jamii na hofu ya kesho. Ni mwenye furaha kwa sababu tunaona anatabasamu anapomweleza Kiwa kuwa watu wamebaki nyuma kwa kuwa wanategemea fikra na mawazo ya watu wengine wala si wao. Ni mwenye kenjeli au tunaweza kusema ni mwenye dhihaka. Anakidhihaki kizazi cha sasa kwa kusema kuwa tofauti na ilivyokuwa zamani, bila vitabu kizazi hiki hakiwezi kikajipatia maarifa. Dina ni msema ukweli. Ni msema ukweli kwa sababu anamwambia Sara ukweli kwamba dunia hii ina mitihani mingi ambayo binadamu huipitia maishani mwake. Aidha tunaona kuwa anamfahamisha Sara kuwa kila limkumbalo, yaani kila linalomkumba binadamu huwa linatokana na mpango wa Manani. Ni mwenye mapuuza kwa sababu tunaona kuwa anamuhimiza Sara apuuze yale anayosikia kutoka kwa watu, kwa kuwa wakati fulani utafika hao watu wayaache.
Yaani watasema mchana na usiku watalala. Kwa hivyo Sara hana haja ya kusisimkwa na malaika kutokana na yale wasemayo watu. Pia tunaona ni mwenye imani kwa sababu anaamini kuwa Sara atapona kwa kuwa amepelekwa na Neema katika hospitali nzuri jijini yenye madaktari wanaojitolea kabisa katika matibabu. Hivyo anaamini kuwa huduma yao itamfaa Sara pakubwa. Ni mwenye bidii, ana bidii katika upishi kwani anapika kwake na kwenda kupika kwa Sara. Pia tunaona anajibidisha kutoka kwake kwenda nyumbani kwa Sara kwa upishi. Ni mwenye kulalamika. Analalamika kwamba wanaume hawawasaidii wanawake kwa shughuli za nyumbani kama vile upishi. Hii ni baada ya kugundua kwamba Yona hataki kumsaidia mkewe katika upishi, ilhali mkewe Sara anaugua. Ni mcheshi, anasababisha ucheshi anaposema kuwa siku hizi amesikia kwamba kuna magari yanayopaa juu angani kama ndege, na pia kuna uwezekano kuwe na meli zinazosafiria nchi kavu. Ni mshamba. Ni mshamba kwa kuwa maisha ya jijini anamoishi Neema na wengine hayajui kwa kuwa hajawahi kwenda humo. Ameyazoea mashambani tu. Kwa hivyo pia hapa ni mshamba kwa sababu mengi anayofahamu ni yale ya kuambiwa, kama vile ameambiwa kuwa jijini kuna magari mengi, barabara nyingi, majengo makubwa. Na mwisho ni mwenye kujisifu kwa sababu anaisifu jinsia ya kike kwa kusema inajiamini. Hii ni kwa kusikia kwamba Neema huliendesha gari lake jijini kuliko na magari mengi bila wasiwasi wowote ule.